Ubavuni mwa mawakili wake, Gavana Dr. Evans Kidero alijiwasilisha mbele ya kamati maalum ya huduma za mahakama iliyosalia na chini ya saa 24 kabla ya kutoa uamuzi kuhusu madai ya hongo la shilingi milioni 200 zinazodaiwa kutolewa kwa Jaji Tunoi. Kidero na mawakili wake wasizidishe dakika 15 kwenye kikao chao na wanakamati sita wa kamati hiyo. Wakati wote huo akishikilia kuwa hajawahi kukutana na Jaji Tunoi nje ya mahakama ya juu zaidi, na hivyo kutupilia mbali madai kuwa walikutana kwenye kituo kimoja cha mafuta ambapo pesa hizo ziliwekwa kwenye gari la Tunoi.
I don't know the judge. I've seen him on TV, and the closest ever I came to him was when my case was being heard.
Kadhalika akikanusha kuwahi kuzungumza na Geoffrey Kiplagat na kusema madai hayo yanatokana na machungu ya mawakili kadhaa na haswa Ahmed Nasir Abdullahi.
Ahmed Nasir approached me and had a meeting with me that he wanted to be part and parcel of my team. And I asked him why. He said he thought it was a very good and a strong case, except he wanted a lot of money. He wanted 25 million, and in cash and in advance. And since I had a very competent team, there was no need, and there was no need for me to pay him.
Kupitia kwenye mtandao wa Twitter, wakili Ahmed Nasir Abdullahi akikiri kuwa kuna mkutano uliofanyika kati ya jamaa aliyetumwa na Kidero kwa jina Mzee Khalif ambaye ni mshirika wa kibiashara wa Kidero, na kwa walifanya mkutano mmoja tu ambapo aliitisha shilingi milioni 25 ili aweze kumwakilisha Kidero, lakini Kidero akasema kuwa ada hiyo ilikuwa ya juu sana, na hapo ndio ilipokuwa mwisho wake na Kidero kuzungumza. Mfanyibiashara Michael Njeru anayedaiwa kuwa chanzo cha masaibu yote haya, ambapo Kiplagat anadai kuwa alimpa kibarua cha kumjulisha kwa Jaji Tunoi ili waweze kuafikiana kuhusu hongo hiyo na jinsi ya kuitoa. Pia alielezea upande wake, wakili wake akisema hizo ni hekaya tu na hakuna stakabadhi zozote zinazoonyesha hayo ila waraka wa Kiplagat. Wakili Katwa Kigen anayedaiwa kubeba mkoba wa pesa na kumkabidhi Jaji Tunoi kwenye kituo hicho cha mafuta akipuuzilia mbali dhana hiyo. Kwa mujibu wa Jaji Tunoi, wakili Issa Mansur anayedaiwa na Jaji Tunoi kuhusishwa na tume ya huduma za mahakama na idara ya mahakama katika njama ya kumfurusha, kadhalika akifika mbele ya kamati hiyo. Mansur anaarifiwa kueleza vipi Kiplagat alifika kwake na kuandika waraka huo wa kisheria na kueleza kuwa alikuwa akifanya tu kazi yake ya uwakili. Kibarua sasa ni cha kuchambua stakabadhi na taarifa za wahusika wote ili kuweza kubaini iwapo Tunoi ana kesi ya kujibu au la. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.